Now, yani leo hii umechukua Yesu kama vazi. Hiyo inatokana na nini? Kwa maana huyu mtu ni kweli anasema ameokoka ama ameokoka, lakini kwa sababu yeye bado yuko katika mwili, ndio naona maneno kama hayo yanatoka kwa kinywa chake, kwa sababu yuko katika mwili. What you will make you to raise from that level is the consistency of hearing the word of God and your life of prayer. Bwana asifiwe. Na ndio naona Paulo anasema katika Wakorintho wa pili ya kwamba nautesa mwili wangu, nautiisha mwili wangu, nautumikisha mwili wangu, ili nisije baada ya kuhubiria wengine nikakosa kuingia katika ufalme. Bwana asifiwe. First Corinthians chapter 9 verse 27. Usipokuwa makini kama mtu wa Mungu, usipokuwa makini na kuufanyia wokovu wako kazi, waweza kuta kweli umeokoka na uko katika safari ya kwenda mbinguni, lakini hiyo safari ikaaboti kwa sababu ya kutojua kudhibiti mwili. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27. Paulo anasema, "But I keep under my body and bring it into subjection, lest that by any means, when I have preached to others, I myself should be a castaway." Bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Na akikataliwa ataenda wapi? Jehanamu. So ili kukuonyesha ya kwamba hata kama umeokoka, you have to work out your salvation. So nataka hizi pointi chache uziandike, jinsi unavyoweza kusaidia nia yako ama nafsi yako kuishi kama mtu ambaye ameokoka, au to make sure that your soul ambayo ina comprise of mind, will and emotions kuweza kuishi kama mtu ambaye ameokoka. Jambo ni kwamba iweke neno la Mungu ndani yako. Warumi 12 mstari wa 2. Hakikisha kwamba kila wakati umeweka neno la Mungu ndani yako. Engraft the word of God in you or renew your mind. Joshua 1:8, tafakari neno la Mungu. Tafakari neno la Mungu. Jambo nyingine ni kwamba kama kuna wazo ambalo ni mbaya kinyume na mapenzi ya Mungu, iangushe chini, iangushe chini, iangushe chini, iangushe chini. Cast down every imagination against the will of God. 2 Corinthians chapter 10 verse 4 and 5. 2 Corinthians chapter 10 verse 4 and 5. Remind yourself of what God is saying in His word. Bwana asifiwe. So it is important that hata ingawa tunaishi katika ulimwengu huu, hata ingawa tunaishi katika ulimwengu huu, tumakinike sana ya kwamba vile akili yako ndio mlango wa roho yako. Akili yako ndio mlango wa roho yako. Hakikisha akili yako, hata kama peradventure kuna kitu kibaya ambacho kimeingia kwa akili yako, ni wajibu wako kuiangusha chini.
Bwana asifiwe. Waweza kusikia mtu ambaye ameokoka akitukana? Umewahi kusikia? Eh? Sasa hiyo inamaanisha nini? Ya kwamba akili yake imejaa matusi. Because what comes out of your mouth, yaani akili ya mwanadamu ni kama kompyuta. Whatever you type in, imeingia hapo ndani, that is what will come out. So if there is garbage in, then out of it will come garbage. Jawa na neno la Mungu, jawa na neno la Mungu, nena maneno ya Mungu, na hayo maneno ya tafakari na uyaregelee, ili kadiri unavyoyasikia toka kwa kinywa chako yanaingia kwa akili yako, tena kwa moyo wako. Sasa inafika wakati unakuta sasa yanaanza kububujika, and you are consistently speaking those words over and over. Kama kuna mahali neno la Mungu linaongea kuhusu chochote kile, kwa mfano maandiko yanasema hatujapewa roho ya uoga, bali roho ya nguvu na ya upendo na akili timamu. Unachukua hayo maneno unayafanya kama yako, unasema mimi siwezi kuogopa, mimi sina uoga, mimi niko na nguvu, mimi niko na akili timamu, mimi nimejaa upendo, mimi siwezi kusumbuka, mimi siwezi kusikitika. Bwana, wewe ndiye mchungaji wangu. Hayo kadiri unavyoyasikia, hata kama hali ziwe vipi, you be charging and you will live victoriously like a child of God. Let us stand. I want us to have some time before the Lord for worship. I want us to have time to worship God, making declarations, making declarations. Nataka tunene maneno kwa imani, uyanene yaingie ndani yako, yaingie kwa moyo wako hayo maneno. Asante Bwana. Sema haya maneno, sema Bwana, sema Bwana, wewe ndiye mchungaji wangu, siwezi kupungukiwa. Bwana, wewe ndiye mlinzi wangu, wewe ni mponyaji wangu. Bwana, wewe ndiye mkombozi wangu. Bwana, wewe ni nguvu yangu. Furaha ya Mungu ndiyo nguvu yangu. Bwana wastahili sifa, Bwana wastahili kutukuzwa. Hakuna aliye kama wewe. Mimi si muoga, kwa maana sijapewa roho ya uoga. Mimi nimejaa upendo, kwa maana Bwana umesema kwa neno lako ya kwamba umemimina upendo ndani yangu kwa Roho wako Mtakatifu. Mimi niko juu wala siko chini. Mimi siwezi kushindwa. Mimi ni zaidi ya mshindi ndani yake anitiaye nguvu. Asante Bwana.